Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Utakubaliana na mimi kuwa kati ya gari zilizopata umaarufu na kusumbua sana mjini, Hummer ni mojawapo. Gari hili kwa kila mahali, kuanzia kwenye video za muziki mpaka kwenye filamu, na mtaani waliokuwa nayo ni watu wazito tu. Hii ni moja kati ya magari ya kutembelea yenye nguvu na uwezo kustahimili mikiki mikiki, iwe milima, makorongo na hata barabara mbovu. Pia ni moja kati ya magari yanayouzwa kwa gharama kubwa sana. Lakini kwa nini hivi sasa magari haya hayapo mengi na wala si maarufu kama ilivyokuwa hapo mwanzo? Nini kilitokea? Katika video hii nimekuletea historia ya Hummer kutoka kuwa gari za kijeshi mpaka kupendwa katika matumizi ya kawaida, bila kusahau anguko la kampuni iliyokuwa ikitengeneza magari haya. Hivyo ili kujua yote haya, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo Fasta, tafadhali fanya hivyo kwa sababu unakosa mengi, na watu wote wanaojielewa wamesubscribe Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mnamo mwaka 1974, kampuni itoyo AM General Corporation iliundwa ikiwa na lengo la kutengeneza magari mazito na yenye nguvu, na kwa asilimia kubwa magari hayo yalikuwa yakitumika katika shughuli za kijeshi huko nchini Marekani. Makao makuu ya kampuni hiyo yalikuwa South Bend, Indiana, iliyoko nchini Marekani. Lakini pia kampuni hii ilikuwa ikitengeneza mabasi ya usafirishaji ambayo yalikuwa na uwezo mkubwa sana, jambo lililosababisha kampuni hii kupata sifa kubwa kutokana na uimara wa magari yao. Mnamo tarehe 22 mwezi Machi mwaka 1983, Marekani inatoa mkataba wa uzalishaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1 kwenda kwenye kampuni ya AM General Corporation ili iweze kutengenezewa magari 55,000 ya High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicles, kwa kifupi waliita HMMWV. Kwa Kiswahili tunaweza kusema magari yenye matumizi mbalimbali. Kampuni hii ilipewa tenda na serikali ya nchini Marekani ili iunde magari ya kijeshi ambayo yatakuwa na uwezo mkubwa sana tofauti na magari ya kawaida ili yatumike kusafirisha wanajeshi na mizigo. Magari haya yalipaswa yawe mapana na yenye uwezo mkubwa. Baada ya kukamilika, magari hayo yalianza kutumiwa na wanajeshi wa Marekani wakati wa uvamizi wa Panama na vita ya Ghuba ya Uajemi mapema mwaka 1990. Wakati wanayetumia magari hayo, wanajeshi wa Marekani walipenda kuyaita Humvee na wengine walipenda kuyaita Hummer, jina lililopata umaarufu mkubwa miongoni mwa wanajeshi na baadhi ya raia ambao walipoyaona tu magari hayo waliyaita Hummer pia. Kutokana na uzuri na nguvu za magari hayo, baadhi ya watu walianza kuishawishi kampuni hiyo ili kutengeneza magari hayo kwa ajili ya matumizi ya raia. Hivyo baadaye kampuni hiyo ilikubali ombi hilo na kuanza kutengeneza toleo la kwanza la kiraia mnamo mwaka 1992, na waliamua kuliita jina Hummer H1, kwani ndio jina ambalo watu wengi walipenda kulitumia na si jina la High Mobility Multipurpose Wheeled Vehicle, yani HMMWV. Magari haya yalipendwa sana huko nchini Marekani na yalikuwa magari ya watu wenye hadhi ya juu na yaliuzwa kwa bei kubwa sana. Pia yalikuwa ni magari mapana tofauti na ilivyo hivi sasa. Mnamo mwezi Disemba mwaka 1999, kampuni ya AM General Corporation iliuza sehemu ya umiliki wake kwenda kwa kampuni ya General Motors ili kuongeza uzalishaji na pesa, lakini kampuni ya AM General Corporation yenyewe iliendelea kutengeneza magari hayo, yani Hummer H1, na kampuni ya General Motors ilikuwa na kazi ya kuyauza na kuyasambaza magari yote ya Hummer H1. Muda mfupi baadaye, kampuni ya General Motors wakaja na dizaini mbili za magari ya Hummer, yani Hummer H2 na Hummer H3, lakini walianza kuzalisha kwanza Hummer H2. Toleo hili lilipendwa sana, jambo lililopelekea wauze magari mengi sana. Huku nyuma kampuni ya AM General Corporation yenyewe iliendelea na uzalishaji wa Hummer H1 mpaka ilipofika mwaka 2006, ndipo ambapo kampuni hiyo ilipoacha kuzalisha magari hayo. Mpaka kufikia mwaka 2006, Hummer H2 zilianza kuuzwa katika maeneo ya nje ya Marekani kupitia waagizaji na wasambazaji katika nchi 33 duniani. Ilipofika tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka huu 2006, General Motors ilianza kuzalisha Hummer H3 katika kiwanda chao kipya kilichopo Port Elizabeth.
Mji ulioko huko Afrika ya Kusini. Walianza kuzalisha magari hayo kwa ajili ya soko la kimataifa. Tangu kuundwa kwa magari hayo, yalikuwa yakiendeshwa kwa mkono wa kushoto pekee, yaani usukani ulikuwa upande wa kushoto. Hivyo walipoanza kuzalisha magari haya, baadhi walianza kuweka usukani upande wa kulia ili kuweza kugusa watumiaji wa mataifa mbalimbali. Hummer H3 nayo haikuboa sokoni, ilipendwa sana, jambo lililofanya kampuni hiyo kushika nafasi ya kwanza katika orodha ya makampuni ambayo iliongoza kwa kuuza magari yake kwa wingi sana duniani. Mnamo tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2008, siku moja kabla ya mkutano wa mwaka wa wanahisa wa General Motors, mtu mmoja aitwaye Rick Wagoner ambaye alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo alisema kuwa kampuni hiyo ni bora iuzwe au ifungwe kabisa. Mara baada ya tangazo hilo kutolewa, baadhi ya makampuni yaliyojihusisha na utengenezaji na uuzaji wa magari yalijitokeza kuhitaji kununua sehemu ndogo au kampuni nzima ya General Motors. Lakini mpango huo haukufanikiwa, kwani kampuni hiyo ilifungwa. Swali linalobaki mezani ni je, nini kilikuwa kinaendelea katika kampuni hiyo mpaka kufikia hatua ya kutaka kampuni hiyo iuzwe au ifungwe kabisa? Turudi kwenye chanzo. Mnamo mwaka 2008, Marekani ilikumbwa na tatizo la kiuchumi lililosababisha kupanda kwa gesi na mafuta, jambo ambalo lilipelekea mauzo ya gari za Hummer kupungua kwa kasi sana, yaani kwa zaidi ya asilimia 50, kwani ilidaiwa kuwa magari hayo yanatumia mafuta mengi sana. Hivyo watu wengi waliona ni bora kuacha kununua magari hayo, na hata waliokuwa nayo waliacha kutumia kuepuka matumizi makubwa ya mafuta. Mpaka kufika mwezi Disemba mwaka 2008, kampuni ya General Motors ilikuwa imeathiriwa kwa kiasi kikubwa sana na mdororo wa uchumi nchini Marekani na kushuka kwa mauzo ya magari yao, jambo lililopelekea wachukue mkopo wa mabilioni ya dola za Kimarekani ili kuinusuru kampuni yao na waweze kuendelea kufanya vizuri sokoni. Mnamo tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2009, kampuni hiyo kubwa ya magari ambayo hadi kufika mwaka 2008 ilikuwa imeongoza kwa uuzaji wa magari na malori duniani kote, ilifungwa na haikuweza tena kuendelea na uzalishaji wa magari hayo. Mnamo mwaka 2020, miaka 10 baada ya Hummer ya mwisho kutengenezwa, General Motors ilitangaza itazindua tena chapa hiyo, na baadaye mwaka huo walianza kuzindua magari mapya ambayo mengine yalianza kutumia umeme. Mpaka hivi sasa Hummer wamekuwa wakitengeneza magari ambayo baadhi yanatumia umeme na mengine mafuta, lakini magari haya bado hayajaweza kushika soko kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Asante kwa kutazama video hii. Ulikuwa nami Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.